Tutapeleka kuni na majiko yetu pale pale Benjamin Mkapa. Tutapika supu pale pale, ng'ombe tutachinja pale pale. Tutakunywa supu ya kichampioni. Yaani baada ya kukesha asubuhi pale mnakunywa supu. Wakati huo gari yetu ya hivi imefika wapi sasa hivi? Gari yetu ya paredi hii mpya kabisa hii. Ile ya mwaka jana mlioiona hii sasa mpya kabisa. Hii tumechukua version nyingine. Na yenyewe mkiiona hii ndio mtajua kama sisi tuna balaa. Hii ni version nyingine. Gari yetu ya paredi ipo njiani inakuja. Yenyewe ikifika tarehe 24 inakuwa imeshaingia, itafanywa branding nzuri. Baada ya hapo mwandazi ajipunji. Nimeenda kumuomba rais wa Yanga kwamba bwana, huyu miaka yangu ya pili kama msemaji wa Yanga, kuna sehemu mimi nimekulia kulia huku, wanatakiwa wakanione, waone kwamba bwana yule kijana walikuwa wanamuona anapiga piga ball mtaani zamani. Natumia fursa.
Midfielder kisheti.
Wale maex wangu wote ambao walinikataa kipindi najitafuta, tarehe 26 nimekabidhiwa gala, naenda kulianzia Mbagala, si unanielewa? Nachukua gari la paredi mheshimiwa, naenda nalo Mbagala mtaani na kuja nalo kwa Mkapa asubuhi mimi. Kwa hiyo kama kuna mtu aliniona mimi sina mbele sina nyuma, tukutane tarehe 26. Tarehe 26 kule kule nilipokulia, naenda kutoa chuma, napiga gia, nipo juu pale, nakuja Benjamin Mkapa wakati wananchi wengine wanaendelea kunywa supu pale uwanjani. Tukifika pale tunaungana na wachezaji wetu, tunadumbukia kwenye mchuma juu, tunaanza safari ya kuja makao makuu ya club, kumtoa mwali wetu pale Benjamin Mkapa, kumleta makao makuu ya mabingwa wa kihistoria. Tumetengeneza ruti ambayo ni nzuri kabisa, na nitumie fursa hii hapa hapa kuwaomba, kuna njia ambayo tumeiomba, tumeshatuma barua, ile njia yetu ya Buguruni ile ni Uhuru Road ile, kipande cha Buguruni kuja Ilala, kile kipande kimefungwa fungwa pale, kina ujenzi unaendelea. Tumie fursa hii kuwaambia wenye mamlaka, barua yetu ishakuja, tunakiomba kile kipande. Yaani sisi Yanga tusikii raha bila kupita pale. Kile kipande cha kutoka Buguruni kuja Ilala.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.